Thank you, Brother Holmes, for your important message.
Asante kwa ujumbe wako muhimu. Ndugu wapendwa, tunamkosa kwa dhati Rais Thomas S.
Deeply miss President
Monson na Mzee Robert D.
Robert D. Hales.
Hales.
Yet we all press on.
Bado sote tunasonga mbele katika kazi ya Bwana.
Very grateful for each man who bears
Nina shukrani nyingi kwa kila mwanaume aliye na ukuhani mtakatifu.
desires
Nyinyi ni tumaini la mkombozi ambaye anataka kwamba kila mwanadamu aweze kuongea katika jina la Mungu Bwana Mwokozi wa ulimwengu. Anawataka kila mmoja wa wana wake waliotawaza kumwakilisha, kuzungumza kwa niaba yake, kutenda kwa niaba yake na kubariki maisha ya watoto wa Mungu kote ulimwenguni, ili kwamba mwisho wa yote imani pia ipate kuongezeka kote duniani.
Some of you serve where the church is
Baadhi kati yenu mnahudumu mahali kanisa limeanzishwa kwa vizazi vingi. Wengine wanahudumu mahali ambapo kanisa kiasi fulani ni geni. Kwa baadhi kata zenu ni kubwa, kwa wengine matawi yenu ni madogo na masafa marefu.
your individual
Bila kujali hali zenu binafsi, kila mmoja wenu ni mshiriki wa akidi ya ukuhani uliye na majukumu matakatifu ya kujifunza na kufundisha na kuwapenda na kuwahudumia wengine.
Tonight, we announce
Usiku wa leo tunatangaza mpango mpya muhimu katika akidi zetu za ukuhani wa Melkizedeki ili kufanikisha kazi ya Bwana kwa ufanisi zaidi.
accomplish the work In each ward
Katika kila kata, makuhani wakuu na wazee watajumuishwa katika akidi moja ya wazee.
be combined This adjustment will greatly enhance
Marekebisho haya yataboresha sana ukubwa na uwezo wa wanaume wenye ukuhani katika kuwahudumia wengine.
be welcomed in
Wazee watazamiwa watakaribishwa na kushirikishwa katika akidi hiyo.
In each stake
Katika kila kigingi, rais wa kigingi ataendelea kuongoza akidi ya makuhani wakuu katika kigingi, lakini muundo wa akidi hiyo utategemea miito ya sasa hivi ya ukuhani kama inavyoelezwa hivi punde.
will continue that quorum Elder D. Todd Christofferson and Elder
Mzee D. Todd Christofferson na Mzee Ronald A. Rasband wa akidi ya mitume 12 sasa watafundisha zaidi kuhusu marekebisho haya muhimu.
many months
Mabadiliko haya yamekuwa yakichunguzwa kwa muda wa miezi mingi. Tumehisi mahitaji ya dharura ya kuboresha jinsi tunavyowajali washiriki wetu na tunavyoripoti mikutano yetu na wao. Ili kuweza kufanya hivyo vyema zaidi, tunahitaji kuimarisha akidi zetu za ukuhani ili kutoa mwelekeo mkubwa kwa huduma ya upendo na usaidizi ambao Bwana anautaka kwa watakatifu wake. Marekebisho haya yana mwongozo wa kiungu kutoka kwa Bwana. Tukiyatekeleza tutakuwa na ufanisi zaidi kuliko hapo awali. Tumejiingiza katika kazi ya Mwenyezi Mungu. Yesu ndiyo Kristo, sisi ni watumishi wake wanyenyekevu. Mungu awabariki ninyi ndugu, tunapojifunza kutekeleza majukumu yetu. Naomba haya katika jina la Yesu Kristo, amina.